Jambo na karibu, naitwa Ommy Montana na leo nimepata wageni manzee, na tunataka watuambie ni mengi tumekuandalia mtazamaji wetu, so endana na sisi hadi tamati. Mimi sitawasemea, ila nataka tuongee na mzee huyu, mzee mkongwe ambaye amekuwa ni mzee wa muhimu sana kwenye hii jamii yetu. Labda tu nikuulize mzee wetu, naona umetulia, labda jambo lipi hivi?
Jambo langu ya kwanza ndio maana nimetulia, kwa maana shule zetu zinaendelea na mitihani. Siku hii ni ya siku ya nne mtihani inaendelea wa form 4. Ningependa naombea shule yangu ya Kikai Girls, naiombea sana iweze pita mtihani mwaka huu.
Okay. Labda tu tungependa kujua kuna mtu pale nje anatutazama na hajui Kikai Girls hii shule iko upande gani, labda utuambie.
Hii shule ya Kikai, ukitoka Chwele Market unaenda direction unafika na Mwera Junction, unasema naenda Kikai.
Okay.
Alafu napita hicho inaitwa Wasiundu, alafu napita kwa soko unaingia Kikai Girls.
Okay. Labda hii shule inakaa inajulikana, hii shule imekuwa na umaarufu, iko na wanafunzi wengi, iko na tumeona building huyo madam wakimsifia sana. Labda huyu madam ambaye anafanya hii shule inakuwa haraka. Ni nani huyu madam?
Huyu madam anaitwa Evelyn Kisanda, ndiye anasimamia shule na ameweza kusaidia wanafunzi wengi hapa na wazazi. Maana hata ukipeleka kuku, hata mbuzi, mahindi, kuni, atapokea mtoto wako na atasoma.
Okay.
Asante.
Labda tu tena tungependa utuambie mzee wetu, tuliweza kuona mwaka uliopita Kikai Girls iliweza kufanya vizuri sana, wanafunzi wengi waliweza kufuzu kuelekea kwenye chuo kikuu. Labda tu siri ni gani ama ni mbinu zipi ambazo huyu madam anazitumia haswa?
Asante sana. Madam huyu mbinu yake yenye iko nayo, yeye ameajiri walimu wengi ambaye ni shule nalipa. Walimu wa serikali ni wachache. Mwalimu akitoka kwa darasa, tayari mwingine amesimama nje anaingia kwa darasa, anafunza.
Okay.
Huko hakuna mchezo. Ni mwalimu anataka watoto wasome ili wapate kazi, wapate manufaa mbeleni ili wasaidie wazazi wao.
Okay. Na pia tumeweza kuona walimu wengi wameweza kukaa humo shuleni sana, tunaona hawahami, yani wamekatalia humo humo ndani. Labda ni nini ama ni matunda gani ambayo wanafaidika nayo humo shuleni?
Hapo ningependa kusema hivi, hiyo shule si ati kukatalia. Kuna walimu wachaajiriwa pato wako kwa bodi. Na huyo mwalimu anawalipa mzuri sana, ndio maana wako hapo.
Okay.
Pesa yao wanawapea wakati ufaao, ndio wanapenda pia shule ya Kikai.
Okay.
Ili watoto wafanye mzuri na wapate matunda.
Okay.
Asante.
Labda tu tena tungependa utuambie kila mwaka sisi tukiangalia kwenye runinga tumeweza kuona kila mwaka watoto wakifunga shule mwakani, shule zinapofunguliwa lazima kukue kumeundwa darasa moja limeongezeka dormitory. Haswa sasa ukiangalia Kikai Girls utadhani ni chuo kikuu. Siri ni ipi ambayo huyu madam anaitumia?
Siri ni hivi, huyu madam ni mtu anapenda masomo. Anapenda masomo sana. Yeye huwa anaenda kwa CDF akiomba Mheshimiwa Waluke, anamwambia nataka unijengee madarasa. Juu kila mwaka wanafunzi wanaongezeka. Haswa kwanza mwaka ujao wanafunzi ni wengi watajoin kwa hiyo shule ambao nimeongea nao. Hiyo shule itakuwa na wanafunzi wengi na istahili madarasa. Na kulingana na serikali unasema darasa moja haistahili pita wanafunzi 45. Ndio maana madam anaendelea kujenga kila mwaka, anajenga kila mwaka anajenga. Yeye anapenda masomo sana.
Okay. Tena tuliweza kuona mtazamaji wetu, mwaka uliopita hii shule yetu iliweza kununua gari ambalo lingeweza kufanya kazi za humu shuleni zikuwe rahisi. Na hii tuliweza kuona ya kwamba hili gari ambalo liliweza kununuliwa ni gari aina ya Toyota Nissan Mitsubishi ambayo iliweza kupachesiwa pale, na hii pesa sio ya serikali. Labda tu ukituambia hii shule inafanya vipi upande wa kuegeza pesa na kununua vitu vya maana kama hizo?
Upande wa gari, madam mwenyewe aweza kufikiria na wakatenga pesa kiasi fulani. Juu shule hii wanafunzi ni wasichana wengi, kuna wengine wagonjwa, unajua lazima, unajua hali wakiwa wengi mpaka wawe wagonjwa. Na sasa we emergency lazima wakuwe na kitu kama gari ili uweze kupeleka watoto hospitali ama wakienda michezo wanaweza somba matrip juu hawana basi. Sasa ndio wanategemea hiyo Nissan ndio wanawasaidia. Walijinyima ndio wakanunua Nissan ambapo ndio inasaidia mpaka wa saa hii.
Okay. Labda tu tena kwa mtazamaji pia angeweza kupenda kujua, tuliweza kuona mwaka jana pia shule ya Kikai iliweza kufanya vizuri sana kwenye michezo ya kuigiza, na tulikuona pale ulikuwa kimbele mbele sana ukiongoza wale wasichana na waliweza kufanya vizuri wakaenda mpaka kwenye region ambapo sio shule mingi zinaweza kupata hiyo support. Ni vipi mliweza kufanya wewe na kikosi chako cha wale wanafunzi wasichana? Ni nini ambacho mliweza kupata ama nguvu gani ambayo mliweza kupata kwa huyo madam ndo mkaweka bidii kuelekea mpaka kwenye region? Tuambie.
Hapo inalingana na mwalimu mwenyewe. Mwalimu mwenyewe ni mzuri. Huwa anatoa pesa ya michezo, watoto wakienda nje, wakienda kama ma friends, sasa ndio wanapea morali. Wakienda mahali nje kucheza, anapeana pesa, wanaenda kucheza. Lakini mashule zingine walimu huwa wanakatalia pesa, wataki talent ya watoto ifanyike. Na sasa haswa mwaka juzi mtoto alitoka Kikai Girls akaenda Nation akawa number 1. Ameenda nje akimbia na maaskari wenye wamehitimu miaka mingi, lakini aliweza kufaulu tena huko.
Okay.
Maana sasa nashukuru shule ya Kikai, mwalimu anaachilia watoto wakuwe na talent. Ni hayo.
Okay. Labda tena tungependa kujua hii shule ya Kikai Girls ni shule ambayo nikiona ilianza miaka michache iliyopita, ni miaka 5 haswa, lakini ukiangalia ina grow haraka hata kuliko shule zingine. Imekuwa rated kwa hii constituency yetu ya Sirisia ikakuwa rated kuwa number 1, ambapo number 1 ikiongoza ni Chwele Girls High School, Kikai Girls High School ikiwa nambari 2. Ni ukiona ni mbinu gani walitumia juu hii shule inakuja haraka sana, kwa sababu tuliweza kuona pia wakati tu hii madam aliletwa ndipo tukaona matunda ya Kikai Girls. Siri ni gani mzee wetu?
Hapo siri ni hivi. Huyu mwalimu anajua kukaa na walimu wengine. Juu hawa walimu usipowapea pesa yao kwa wakati ufaao, huwezi funza watoto vizuri. Sasa anawapea pesa wakati ufaao. Sasa mwalimu anakaa akifikiria afunze mtoto ili huyu mtoto naye aende kwingine afanye kazi, juu naye mwalimu atapewa pesa. Na hiyo shule wao wanafunzi wako sawa, wako na heshima, walimu pia wako na heshima. Haswa mwalimu Barasa, yeye ni disciplina. Afanyange mchezo na wanafunzi. Akisema ni kwa wakati wa kusoma ni kusoma. Ndio maana mwalimu nayo na wanafunzi na walimu wengine wanashirikiana, wanaongea kitu kimoja. Haswa mwaka jana watoto walienda university 63.
Hey.
Natarajia mwaka huu waende 7.
Yeah.
Asante.
Labda tu pia ukiangalia hiyo kamera pale, hiyo ndo kamera yako. Tungependa uambie mzazi mwenye ako pale nyumbani na ako na mtoto na anafikiria ni shule gani apeleke mtoto wetu, ukiangalia hiyo kamera.
Namwambia kwa mfano watoto wamefanya grade 9. Nawaambia wazazi wenye wako nyumbani, wenye wananitazama, chukua mtoto wako peleka Kikai Girls, uone mafunzo yenye atapata, atabadilika. Nimeona wanafunzi wengi wametoka mashule zingine wakiwa na T, lakini akienda hapo unaona mtoto wako amepata C plus, wengine C. Muradi wa walimu wa Kikai wanajaribu sana juu chini, au watoto nao wakipata elimu waende wasaidie wazazi wao kwa siku zijazo.
Okay. Vizuri sana mtazamaji wetu, tunaendelea vizuri. Labda tu pia mzee wetu tungependa utuambie, ambapo umekuwa ni mzee wa maana sana kwenye jamii haswa Kikai Girls, tungependa tu utuambie, kwa sababu wewe unahusika na hizi mambo na talanta. Kuna mtoto pale nje ako na talanta lakini hataki kuitumia, ungependa kumwambia aje?
Ningependa kumwambia hivi, Kikai Girls iko na siku wanatenganga kila term, kuna talent show. Watoto huwa wanafanya matalenti zao, watangazaji, wachezaji, wewe na kadhalika, iwe Mnandi, Kikuyu, kabila hiyo matamu ameruhusu wafanye hizo zote. Ili mtoto akitoka kwa shule hii akienda ingine anaweza kuwa mwalimu ama afunze vitu vingine. Hivyo sasa ndio mwalimu ametilia maanani talent ya mtoto iweze enda bure hivyo. Ukienda shule mpaka lazima inafanyika.
Okay, vizuri sana. Tuliweza kuona pia Kikai Girls ikisifiwa upande wa mpira pia, na watu wakaweza kuuliza ni mwalimu gani ambaye anahusika na hii mambo ya games? Kwa sababu tuliona Kikai Girls iliweza kufanya vizuri sana na kuna mwalimu ambaye alitajwa kwamba ako nyuma ya hawa wasichana. Ni nani haswa?
Huyo haswa kuna walimu wawili. Kuna mmoja anasimamia riadha, ndio anaitwa Waswa. Alafu mwenye sasa michezo anaitwa Misa Mchanga. Sasa huyo ni mambo yote.
Okay.
Anajaribu juu chini kutoa wanafunzi wenye hata wako nyumbani wameshindwa kulipa school fees. Na hata Kikai inamlipia wanafunzi ili acheze mpira na wanamlipia pesa ili asikae nyumbani. Hiyo sasa ndio maana ya Misa Mchanga.
Okay.
Asante.
So guys, as you know, manze umeweza kuona the advantage of Kikai Girls. Na Kikai Girls, ukiwa na mtoto ukipeleka Kikai Girls, manze you won't regret. You won't regret. Alafu pia manze, pia kusahau tuko na vijana wetu ambao ni wa Gen Z ambao wamekuja hapa, tumempata mzee. Hao ni watoto wa mzee. Pia tungependa kujua kuhusiana na wao. Labda bro, utuambie unaitwa nani haswa?
Naitwa Bill.
Aha. Labda tu tunaona mtihani inaendelea kule Kikai Girls na tumeona mnapeana mchango wenu kwenye hiyo shule. Mnaweza sema nini kuhusiana na Kikai Girls haswa wewe?
Mi ningependa kuombea hiyo shule ikuwe namba moja juu hiyo shule imesaidia watoto wengi. Hata mimi niko kwa Kikai Boys, naona naombea pia nami Kikai Boys ikuwe namba moja. Nimeona imerudi, ilikuwa nyuma sana lakini tuende tukaiombea itakuwa tu namba moja.
Okay. Labda tu tungependa utuambie tu kitu moja ambayo unapenda hiyo shule ya Kikai Girls ni gani?
Kitu moja ndo napendea Kikai Girls ni Kikai Girls iko hard working, inapenda kusoma. Wanafunzi hawatembei kwa kutembea kwa barabara ovyo ovyo ati juu wanaenda fee. Fee wanasema tu mara moja wafukuze wanafunzi.
Na hiyo yote ni kwa sababu ya madam wetu principal, si ndio? Pia wewe unamtambua kwa kazi ambayo anaifanya, si ndio?
Tangu akuje kwa shule sijaona akiweka watoto kwa njia. Mimi nampongeza sana.
Okay, asante ni sana. Pia tuko na rafiki yetu huku, tungependa pia atuambie. Bro, labda unaitwa nani?
Mimi naitwa Morgan. Natoka hii mtaa. Napenda Kikai Girls sana. Au hiyo shule walimu wako hardworking, wanapenda wanafunzi, wanapenda hao wazazi wetu wa wanafunzi. Pia wanapenda kujituma sana kwa mambo mengi.
Okay. Labda tungependa utuambie ni nini haswa, ni kitu moja gani ambayo unapenda hiyo shule ya Kikai Girls?
Uzuri wao, kwanza huyo madamu wao huyo principal, anaelewa wazazi, ukipeleka kitu chochote kama umetuma mtoto nyumbani, anakubali na mtoto akakaa klasi akasoma.
Okay. Labda tu wewe pia kama naona pia wewe bado ungali shule, ungependa kupea wale wasichana ambao wanasoma Kikai Girls advice gani?
Wapende masomo tu, alafu wapende michezo sana, alafu waheshimu walimu wao na wazazi.
Okay. Pia kuna tukiangalia hii nchi yetu ya Kenya, hasa tuongelee hii eneo bunge letu la Sirisia, kuna vijana haswa wanakaa nyumbani na wasichana lakini hawana la kufanya. Utawaambia nini kuhusiana na masomo?
Masomo kuna wengine tunashindwanga. So ni kujikaza tu, kaa si tuko hapa, tunapenda kufanya vitu zetu hapa, kitu inaitwa comedian. Alafu inatulipa hivyo tu.
Okay. Labda tukimalizia mzee wetu, tungependa utuambie ni kitu gani ungependa kuambia ule principal wetu wa Kikai Girls?
Ni kitu inaambia principal wa Kikai Girls, tangu wanafunzi wafunge sijaonana na yeye. Na saa hii anapitia hali ngumu ya kuamka asubuhi kwa baridi kwenda kuleta mtihani, kurudisha. Langu nataka tumuombee saa hii tukiwa hapa. Nitaomba maombi mfikie kwenye ako, atembee vizuri mpaka mtihani ishe, tuongoje matokeo. Hapo ndio nitafurahi, roho yangu itarudi pamoja. Nataka niombe.
Okay, ngoja kwanza before hapo, hiyo itakuja kwa episode ya pili.
So guys, it has been your host Ommy Montana ke TV. Make sure you subscribe, like, share and comment, and make sure you give your support to Kikai Girls Secondary School. See you when you see me.
Bye.